Burudani hapa Tanzania. Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi? Maana imekuwa ni kama surprise kubwa ambayo wasanii wamekaa na kucreate kitu kikubwa kama hicho. Ushawahi labda kufikiri kwamba kuna kitu kama hicho kitakuja kufanyika?
Hapana, kwa kweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kuwapa maono hawa watu waliokaa wakaandaa hiki kitu. Kwangu mimi ni kitu kikubwa mno, na kwangu ni surprise kubwa mno. Na namshukuru Mungu amewapa maono, amewapa nini, ubunifu. Kwa hiyo tumeweza kukaa na nasikia siku zote nasema hawa watu hatuko nao kimwili, lakini kiroho tuko nao. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu hapa tulipo tuko naye, yuko pamoja nasi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, na wapongeza sana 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 hawa watu waliobuni hiki kitu. Na namshukuru sana mwanangu Steve Nyerere kwa maono yake, kwa ubunifu wake, akaandaa na kamati yake, kitu hiki kimeweza kufanyika vizuri. Mimi nafikiri tangu nihamie Dar es Salaam na tangu nipate msiba, mimi na misiba miwili ya Steven na Seti.
Seti.
Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kuona kitu kama hiki. Leo baada ya miaka 12 ya Steve Kanumba nakiona kitu kama hichi. Kwa kweli nawashukuru na wapongeza. Mimi kama mimi sina cha kusema, bali Mungu anauona moyo wangu. Nawaambia Mungu awabariki sana.
Steve ambaye ni pia wa jina wa mwanao Steven Kanumba, labda ni moment gani ambayo unazikumbuka kwa wanao Seti pamoja na Kanumba?
Uwepo wao kwa kweli namisi sana uwepo wao. Kwa hiyo ni mengi, lakini kikubwa uwepo wao naumisi sana.
Na pia ni msanii gani ambaye wa burudani hapa ambaye pia unamkumbuka kipindi labda alikuwa rafiki yake Kanumba naye kashafariki, moment zile ambazo si kutokeaga pale zamani, kuna msanii yeyote labda?
Namuona pale maskini Sajuki, namkumbuka sana, nani huyu mzee Majuto, nawakumbuka sana.
Majuto. Labda tu kwa huyu ambaye ame create kitu kama hichi, labda unamwambia kitu gani?
Mimi kama nilivyowaambia, nasema huyu aliyecreate kitu kama hiki, Mungu amemsaidia, amemsimamia, amempa maono, amekuwa mbunifu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana na namuomba asikatishwe tamaa na asikate tamaa. Kazi yote kizuri kukifanya kinakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo zile changamoto azivumilie, asimame na Mungu, atashinda, na tayari kashashinda. Hili jambo limekuwa kubwa na linaenda kuwa kubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo namuomba akaze buti, Mungu amsimamie, na sisi tutamsapoti.
Labda ni kitu gani ambacho labda ulikuwa unaweza kukizungumza labda kiongezeke katika kitu kama hichi, labda baadhi ya wasanii wengine ambao walikuwa na watoto ambao washafariki, walikuwa na watoto labda familia zao, unafikiri labda au kuna mfuko upite kwa wasanii ambao wapo hai wakusanye labda wapewe kama misaada familia zao, labda ushawaza kitu kama hicho?
Kwa kweli, kwa hilo unaniambia, mimi mwenyewe ni muhitaji. Kwa hiyo kitu kama hicho kikiwepo, mimi kama mimi nitashukuru na wenzangu lazima watashukuru. Maanake unaondokewa na mtu. Mimi ni mzee, naichungulia miaka 70. Kwa hiyo hata zile nguvu za hapa na pale nakuwa sina. Kwa hiyo kama wanafurahishwa na kazi za hawa ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, basi tutashukuru wakiwa wanatukumbuka, wanatujali nini, bima, unapata bima ya afya, mambo kama hayo.
Kuna kazi za Kanumba mpaka sasa hivi unanufaika nazo?
Kazi za Kanumba hapana, ila nashukuru awamu ya 4, enzi za marehemu maskini
Pole sana mama. Sana.
marehemu Magufuli alisimama, na wakati ule waziri wa michezo alikuwa Mwakyembe, walisimama angalau nikafutwa machozi.
Makembe.
Nashukuru sana. Maana wakati ule walikuwa wakifanya kazi wakikabidhi, anakabidhi kila kitu, ila kwa utaratibu wa sasa hivi nashukuru serikali yangu imeweza hilo kipengele kukitoa. Unakabidhi kazi lakini hatimiliki unabaki nayo mwenyewe. Kwa maana hiyo hata ukiondoka ile hatimiliki itaendelea kuishi na familia ikibaki itaendelea kuishi kwa ajili ya hiyo hatimiliki.
Labda kuna makampuni kama Steps ambao pia walikuwa wanasimamia kazi zake, labda washawahi labda kukupa hata kiinua mgongo hata asilimia hata 30 au 40.
Na bahati mbaya sasa hivi Steps haipo, lakini niko nao vizuri. Siwezi kuwasema vibaya, niko nao vizuri, wananisapoti sana. Na sasa hivi iko Bongo Share ambayo tayari niko nao, na tayari tutatengeneza documentary ya Kanumba na kampuni moja kutoka Marekani, na ndio hao nilienda nao India kwenda kuangalia wenzetu wanafanyaje pale Bollywood.
Na umesema kwenye documentary, tumeona documentary sasa hivi ni wasanii wengi sana wanafanya. Umeshawahi labda kuanza labda kufanya documentary awepo mtu ambaye pia ambaye anafanana labda na Kanumba, au documentary yenu itakuwa katika namna gani?
Mimi nawaachia wao. Unajua mambo mengine waachie wale wataalamu. Sasa wenyewe watakachoona ni bora, mimi nitakubaliana nao.
Labda kuna ndugu yenu mmoja ambaye pia kidogo anafanana na Kanumba.
Bahati mbaya. Bahati mbaya ni mimi katika upande wangu, familia yangu tulizaliwa 6, wote wametangulia mbele za haki, nimebaki mimi.
Pole sana.
Watoto wao wapo lakini hawapendi mambo ya sanaa.
Sana. Okay. Shukrani mama. Pole sana kwa
Asanteni sana.
Mama, labda la mwisho, wewe ni mzazi, lakini pia ni mtu pekee ambaye anamfahamu vizuri zaidi marehemu, Mungu amrehemu, Steven Kanumba.
mguu.
Labda kwa uchache, mara nyingi tangu ameanza kuwa mkubwa kwenye sanaa, alipenda akumbukwe kwa lipi sana, ama yapi yalikuwa mapenzi yake hasa, ili leo pia tunapomwombea tujue tumkumbuke katika hilo?
Kanumba alikuwa anapenda sana watoto. Na nakumbuka siku anakaribia kuondoka duniani akawa ananiambia, mama, mimi kifo changu kitakuwa kama cha Michael Jackson. Kwa hiyo yeye watoto ndio maana sijigambi sifanyeni, lakini yeye ndiye alikuwa mbunifu wa kwanza kuchezesha watoto.
Na watoto, yes.
Naam, naam.
Kwa hiyo anapenda sana watoto. Na alikuwa na mpango wa kufungua chuo cha sanaa cha watoto wenye vipaji. Maana hivi vipaji mtu anazaliwa nacho. Acha hiki cha kujifunza labda kwa vile sina kazi hii nifanye, kuna mwingine anazaliwa nacho ndani ya mwili wake. Kwa hiyo ndio alikuwa anataka afungue shule ya watoto wenye vipaji vya kuigiza.
Na pia ni kumbukumbu gani ambayo labda uga ipo nyumbani ambayo labda kama siku ya leo labda umeileta hapa watu waiangalie?
Hapana. Mimi sina usafiri. Kwa hiyo nibebe ni ubebeje? Mimi natembelea daladala mpaka bodaboda napanda, lakini yote
Mama, umesema Kanumba alikuwa anapenda sana watoto na ni wazi kama ulivyozungumza ameibua vipaji vya wengi tangu akiwa watoto.
Mungu.
Mara baada ya yeye kuondoka, uliwahi kujaribu kuzungumza nao ili kuziishi ndoto za yeye aliyezianzisha Kanumba? Kwa mfano, wao pia kuinua wengine ambao wana vipaji kama ilivyokuwa kwa Kanumba alivyowainua wao. Shusha kidogo maiki.
Hilo swali, hilo jambo naomba tuachie wao.
Naam.
Na unajua kila mtu ana karama yake. Wewe unaweza kuzaliwa unapenda hiki. Sasa ukawekwa mle, lakini wewe una karama ya kumuinua yule. Kwa hiyo naomba tuiache kama ilivyo.
Shukrani mama. Pole kwa mguu, pole sana.
Asante.